Bwana plus 255, ladies and gentlemen, brothers and sisters, karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi tunatazama kile ambacho klabu ya Dar es Salaam Africans imeweza kukitangaza kwamba tayari wamekwisha kukamata mtu au wamekwisha kumpata mtu ambaye atasimamia tenda ya ujenzi wa uwanja wao wa pale Jangwani. So mambo yalikuwa ni mengi na mchakato tayari umekwisha kufanyika na mtu ameweza kupatikana ni GSM ambaye ameweza kukabidhiwa tenda hii ya kuweza kuhakikisha wananchi wanaenda kupata uwanja wao na watakuwa wakitumia dimba lao kuhakikisha kwamba inakuwa machinjio pia. Unajua, ukiwa na uwanja wako kuna namna kila kitu kinakuwa kinaenda kwa namna ambavyo wewe unataka kiende. Sasa klabu ya Yanga baada ya kuweza kutangaza kwamba GSM ameweza kushinda hiyo tenda, wakaamua kuchagua na kamati maalum ambayo itasimamia ujenzi wa uwanja wake wa pale Kaunda. Mwenyekiti wa kamati hiyo ni Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini wajumbe ni wa kamati ya utendaji ya Yanga kuna Alex Mgongolwa, kuna Ivan Tarimo pamoja na kamati hiyo itaweza kukutana na nani? Itaenda kukutana na GSM kwa ajili ya kwenda kujadili kwa kina kile ambacho kitaenda kufanywa na GSM, lakini pia wapate mpaka siku rasmi ambayo dimba hilo litaenda kuhakikisha linakamilika. Lakini kubwa kingine, kitu kingine ambacho wameweza kukizungumzia ni pamoja na tukio la kichapo, tukio la vurugu ambalo tumelishuhudia jana, na tumemwona Ali Shaban Kamwe akiweza kutoa tamko kwa kile ambacho kilitokea katika dimba la Benjamin William Mkapa baada ya kuweza kushuhudia Yanga Simba, kumradhi, Yanga nafuata nini hapa, baada ya kushuhudia Simba ikienda kukiwasha pale na baadaye matokeo kubadilika na kumalizika mchezo kwa sare ya 2-2. Sasa Ali Kamwe ameweza kusema hivi, ni nukuu: jana wakati wenzetu wanamaliza mchezo wao, zilitembea video nyingi zikiwaonesha mashabiki kumvamia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Yanga Sports Club tunakemea na kupinga vikali vitendo vya kihuni vilivyofanyika jana. Hata hivyo, tunampa pole mwenyekiti Mangungu. Huyu ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young Africans Ali Shaban Kamwe akiweza kuhakikisha anatoa pole zake kwa mtu mzima Mangungu ambaye ameweza kupitia kashikashi hapo jana. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe na pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani na kingine. Tusubiri kuona dimba la Benjamin Mkapa litapata wateja gani, lakini ukiachana na dimba la Mkapa, tusubiri kuona uwanja wa pale Dar es Salaam Africans utaitwa kwa jina gani, ama vipi? Utaenda kwa jina la Kaunda Stadium ama utaona ni GSM Stadium ama itakuwaje? Tusubiri tuone. Yetu ni macho na masikio na kuweza kusubiria kujua ni siku gani ambayo rasmi dimba hili litaweza kukamilika. Tunajua ujenzi wa uwanja sio jambo la kitoto, wanastahili kuweza kuchukua muda fulani hivi mrefu tuweze kuona mambo yakikamilika na kisha tushuhudie Yanga nao wakienda klabu ya kwanza kati ya klabu hizi kongwe kuweza kupata uwanja wake wa mashindano. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kusubscribe na turn on notification wa mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.